Tukiendelea tu na kugoja hii mambo ya Kairo, pia mimi ndio nimempatia at least hata mimi mambo ya Kairo ikikuwa mzuri, hata mimi yangu nione kama inaweza badilikia tu hapo, sababu unaona sasa hii kitu ni kama imeanza kufuata watoto wangu, si unaona kama huyu venye nimewalea kwa mashida, akakuja akaachia shule form 3, akaona ni vizuri atoke afanye nini, aende Aweze at least aweze kutusaidia.
Aende afanye kazi.
Unajua sasa ndio nimerealize huyu alikuwa amefungwa macho. Pia mimi yangu waiangalie sana daktari, yangu iangalie sana, sababu mimi kabisa kwa maisha sinanga mafanikio. Mimi hata naweza ambiliwa kazi, kazi mzuri iko na pesa mzuri, wakati nimeambiwa tu kesho amukia hiyo kazi, nikiingia napata hiyo chance imeenda hivyo. Si unaona sasa hapa kuna nini, kuna kunaitwa kufanya nini? Kukatwa kwa connection.
Ulikuwa unajaribu kusema nini?
Amesema hizo vitu zote mama ameongea ni ukweli. Juu ndio hata mimi nikuje kukosa kumaliza shule niamue kuenda majuu. Tumekapitia na mama. Dad ako but ako like jina tu. Tumelala njaa, tumefungiwa nyumba, tumefukuzwa shule juu ya school fee. So nilikuwa najaribu kusacrifice nione kama nikienda majuu maisha itakuwa best. Sikuwa na expect nirudi kukutana na vitu kama hizi.
Mama Val, unajua kwamba wewe ni mtu ambaye ni tajiri sana. Sijui kama hilo unalifahamu. Najua maisha yako yamekuwa magumu sana kutoka ukuwe msichana mpaka umekuja umepata watoto kama wamekuwa wazima, lakini mambo bado ni magumu.
Yeah, amekuwa mangumu daktari sana.
Na wewe ni mtu ambaye uko na utajiri sana na mtu ambayo unakumbuka kuna wakati nilikwambia kuavoid sana kupatia watu wa familia pesa kwa mkono.
Yeah.
Long time. Habari yako Jackie?
Nzuri sana.
Lakini nilikuwa na expect utanifail.
Hapana, siwezi kufail. Hello my people, welcome back to Jacklynn Family TV. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Ya, venye tuko hapa. Daktari, kwanza nakushukuru sana kwa kazi yenye umefanyia kwa hii familia. Ya, kenye umefanyia Kairo hadi akakuwa bubu na venye alikuwa na kiburi hata siku expect kama anaweza kuwa hivyo. But tumeshukuru sana kwa hiyo kazi. Endelea kuifanya kwa moyo, Mungu ataendelea kukuzidishia. So guys, wacha tupee Mama Val aongee kidogo, atuambie kulingana na kazi ya daktari yeye anatarajia nini.
Yeah, mimi kulingana na mahali tumefikishana na daktari, mimi ni mko, ni, yani mi namuamini sababu najionea tu mambo yenye anaendelea tu na kufanya. Yeah, alafu nilikuwa nataka kuambia daktari kabla hizo siku amepatia Kairo akuwa amerejeshea mtoto wangu mali yake. Hata mimi sasa kuna mambo nilikuwa tu namuomba, sababu I think hii ndio time mzuri sahii nimepatana na daktari. Mimi mwenyewe kwa maisha yangu nimepitia mangumu sana, nimepitia mambo mingi sana sana nikiwa na hawa watoto nimeteseka na wao sana. Yaani wacha niseme kwa maisha yangu sinanga mafanikio. Najaribingi kila, yani nikishajaribu kitu inafikanga mahali kitaka ni kama inataka kusucceed, inakuja inakuwa hivyo. Like venye baba ya hawa aliniacha na hawa wakiwa wadogo. So nimepambana tu na maisha, nimeng'ang'ana tu na maisha na watoto wangu, lakini kuna shida moja.
Sijawahi pata mafanikio. Najaribingi kila kitu. Wakati hata nimepatana na connection fulani, before iko tu kidogo tu kufanikiwa, mambo inakujanga inakuwa inazindikana.
Inapinduka.
Yaani hiyo ndio kitu nilikuwa sasa nataka kuuliza daktari. Tukiendelea tu na kugoja hii mambo ya Cairo, pia mimi ndio nimempatia at least hata mimi mambo ya Cairo ikikuwa mzuri, hata mimi yangu nione kama inaweza badilikia tu hapo. Sababu unaona sasa hii kitu ni kama imeanza kufuata watoto wangu. Si unaona kama huyu venye nimewalea kwa mashida, akakuja akaachia shule form 3, akaona ni vizuri atoke afanye nini? Aende.
Aende afanye kazi.
Aweze at least aweze kutusaidia. Unajua sasa ndio nimerealize huyu alikuwa amefungwa macho. Mi sasa ndio na realize alikuwa amefungwa macho sababu kila kitu yenye amefanya si kupenda kwake.
Ni kweli.
Unaona kama ameshikana na mtu wako na wa hiyo Freemason hizo. Sasa si unaona huyu mtoto hakukuwa anajielewa. Ya si unaona hizo ni connection tu bado za, yani ni kama mambo yangu bado inamfuata sababu the same same case na mimi vyenye kunaendaga nikitaka kufanikiwa mambo inazidikana, si unaona ni the same same case inaenda mpaka kwa watoto.
Yeah.
Sababu sasa si alitoka hapa akaenda majuu. Anataka kuenda kung'ang'ana huko at least aone kama anaweza badilisha life ya yani ya mama yake, yani life yake na ya mama yake. Sasa si unaona sasa matokeo vyenye inakuwa. Yeah, so mimi naweza tu ambia daktari tukiendelea tu kugoja na hii mambo ya Cairo, pia mimi yangu waiangalie sana daktari.
Naiona.
Yangu iangalie sana sababu mimi kabisa kwa maisha sinanga mafanikio. Mimi hata naweza ambiliwa kazi, kazi mzuri, iko na pesa mzuri, wakati nimeambiwa tu kesho amkia hiyo kazi, nikiingia napata hiyo chance imeenda hivyo. Si unaona sasa hapa kuna nini, kuna kunaitwa kufanya nini? Kukatwa kwa connection. Sasa mimi naweza ambia tu daktari, tukiendelea tu na hii mambo, pia mimi naweza omba. Hata hiyo sasa mambo yangu daktari uangalie sana. Yeah. Mi maisha yangu nimepatia mangumu sana, especially na hawa watoto.
Yes.
Nimeng'ang'ana sana sana sana. Na uzuri wangu sijawahi give up. Lakini sasa si unaona hapo kuna kitu. Kuna kitu hapo katikati. Sababu hakuna venye utajaribu kung'ang'ana kwa maisha, hutawahi fanikiwa.
Kweli.
Maisha ni ya shida. Mtoto kama huyo anatoka Kenya akajaribu kwa nchi za Waarabu, nchi mbaya. Akishaenda huko wakati tu wanataka kufanikiwa, naye vitu zake zote zinakuja zinaenda missing. Si unaona hiyo jambo daktari si jambo ya kawaida. So ninaweza omba uangalie hapo sana. Na mimi sababu nishakuamini, nimeona kutoka hii safari tumeenda hii ya Cairo na watoto wangu, mahali tumefikia, mimi niko na uaminifu mkubwa sana na wewe. Sababu kama sio wewe hata sijui saa hii mimi saa hii ningekuwa wapi. Sababu kwanza saa hii venye umefanya huyu Cairo akiongea hivyo hapa umemfanya akakuwa bubu. Hiyo kitu hata imenishangaza sana. So mimi naona Jackie mambo yote yenye inaendelea yangu na daktari ni mambo yani real. Si zile vitu unasikianga watu wakifake mambo. Mimi mwenyewe naweza toa ushuhuda na nimejionea, si hata wewe umejionea, yani wewe si hata tuko na wewe sisi tumejionea.
Nimeona kila kitu.
Yeah. So mimi daktari langu ni kukushukuru sana. Tukiendelea tu na kugoja hizo siku zenye umepatia Cairo, mimi najua hata hizo siku zenye umempatia kila kitu, tutakuwa tumeregeshewa hapa. Sababu hii si eti anafanya kupenda kwake kwa Cairo. Ni venye daktari anamtengeneza. So mimi niko na uhakika kila kitu yangu yetu itarudi. Na pia mimi najua sababu nishaongea na daktari, pia mimi najua atafanya mambo. At least
Maisha ikuwe sawa.
maisha ikuwe sawa.
Yeah.
Yeah.
Val, ulikuwa unajaribu kusema nini?
Amesema hizo vitu zote mama ameongea ni ukweli. Juu ndio hata mimi nikuje kukosa kumaliza shule, niamue kuenda majuu. Tumekapitia na mama. Dad ako but ako like jina tu. Tumelala njaa, tumefungiwa nyumba, tumefukuzwa shule juu ya school fee. So nilikuwa najaribu kusacrifice nione kama nikienda majuu maisha itakuwa best. Sikuwa na expect nirudi kukutana na vitu kama hizi. Plan yangu ilikuwa nikirudi, nisikuwe na plans zingine za kurudi huko, nikuje ni invest huku nyumbani. But sasa vile kumeenda hivyo itabidi sasa nianze kupanga venye nitarudi. So mi ningeomba pia daktari atusaidie tu, ndo na mimi hata kama nikienda next time Kusifanyike vitu zingine kama hizi. Nikuje nipate like kama ni home kama mwenye natumia pesa, but this round tatumia mom amesimamisha boma.
Ya, tumeshukuru.
Ama bado hata mimi siwezi muombea sana arudi hizo nchi za Waarabu. Bado daktari akifanya kwa uwezo yake mali ya mtoto wetu irudi.
Hapo ndio nilikuwa nakuja. Malizia.
Yeah, akiwa na pesa zake zenye sahi tunajaribu kufikia, hizo akizipata bado atakuwa na mambo yake makubwa tu hapa Kenya.
Ya, atajifanyia shughuli zake.
Si lazima ashinde akienda hizo nchi za Waarabu. Yeah, si lazima. Mimi sababu naamini daktari na najua kila kitu ya mtoto wangu itarudi. Naweza tu omba zikisharudi akae tu hapa Kenya na yafanye maendeleo yake tu hapa Kenya. Yeah.
Ya, hapo mama umeongea vizuri. Daktari, unaweza malizia kazi kwako sasa.
Yes, nashukuru sana kwa sababu ni wachache sana wanaweza wakaniamini venye mnaniamini, na nyinyi ndio mnaweza mkatoa ushuhuda tosha ile kazi ambayo imefanyika na ile kazi ambayo inaenda kufanyika. Na testimony lazima utapelekea mtu mmoja wawili, umwambie mimi nisaidika hapa na hapa. Mama Val, nipe mikono zako.
Yes.
Mama Val, unajua kwamba wewe ni mtu ambaye ni tajiri sana. Sijui kama hilo unalifahamu. Najua maisha yake yamekuwa magumu sana kutoka ukuwe msichana mpaka umekuja umepata watoto kama wamekuwa wazima, lakini mambo bado ni magumu.
Yeah, amekuwa mangumu daktari. Sana.
Na wewe ni mtu ambaye uko na utajiri sana na mtu ambayo unakumbuka kuna wakati nilikwambia kuavoid sana kupatia watu wa familia pesa kwa mkono.
Yeah.
Na hiyo ndio kitu inaharibungu vitu mingi. Sasa ndio sasa umerealize ile kitu nilikuwa nazungumzia. Mtu ambaye amekalia mambo yako ni mtu ambaye mnakula naye sahani moja. Lakini umri yake imeenda sana. Ni mama ako na miaka zaidi ya 80. Na yeye ndiye amefanya mambo yake hayaendi. Na ni mtu ambaye unamfahamu, ni mtu wa familia, na ndio unapata unahangaika usiku na mchana. Sasa imetoka kwa mzazi, imeanza kufuata watoto. Na kwa watoto ilikuwa inakuja na spidi ambayo iko hali ya juu. Sababu mwone ilikuja ika affect mtoto wa shule, ilikuwa imebakisha kidogo maisha yake saa ingekuwa imekatika.
Ni kweli.
Ndio hii sasa imefuata, ndio msichana ameenda huko amehangaika, ile pesa ambayo amefanyia kazi, saa hii hata transport ya kuenda kwa nyumba hamna. Na ni msichana ambaye amekuwa na hela zake, ameinvest, akasema kwamba nikifika sehemu nyumbani niko na mahali pangu pa kutulia, lakini amefika amepata mambo imekuwa tofauti. Mahali alikuwa anang'ang'ana dada yake asome, mwenye alikuwa anatarajia kwamba atasomesha dada yake, ndio yeye amegeuka. Amasa ndiye ameanza kutumia dada yake tena. Na hizo vitu zinafuata, inakuwa generation after generation, generation after generation. Na ndio unapata kwamba wewe maisha yako unateseka kila usiku na mchana. Na in 3 months, in 3 months kutoka saa hii utakuwa unaishi kwako.
Naweza shukuru sana.
Amen.
Amen, amen.
3 months from now utakuwa unaishi kwako. Si mahali unakuja kugongea mlango ati hujalipa rent tarehe 10.
Amen. Nimepokea hiyo makao.
Yes, in 3 months utakuwa unaishi kwako. Msichana, vile mama amesema, hata kabla aseme nilikuwa nisha make my decision. Hakuna mahali unapanda ndege tena kwenda ati kwenda kutafuta kazi Uarabuni. Sababu utajiri wako uko hapa, si lazima upande ndege ndiye ati maisha yako ifanikiwe. Lakini naelewa kwa ile hali ambayo mlikuwa before, ilikubidi uweze kufanya hivyo. Lakini kwa saa hii mahali imefika na venye umekutana na mimi, amini kwamba maisha yake yanaenda kubadilika. Na mimi wakati mtakuja, wakati mtamaliza kujenga, mtakuja kufungua hiyo nyumba mimi mwenyewe.
Uko karibu sana daktari.
Nataka wakati ni 3 months time. Hata miezi 3 ni mingi, miezi 3 ni mingi. Nataka wakati mtamaliza kujenga hiyo nyumba, Mimi nitakuja kufungua nyumba kama daktari. Na mimi nikisema kitu wanga sirudi nyuma, sababu hiyo ndio kazi yangu. Kwa hivyo kuna vitu nitahitaji tutafanya. Mimi si mtu wa kutoa kafara. Sababu mimi kazi yangu ambayo nafanya ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mimi tu ni kuambiwa na Mwenyezi Mungu nahitaji kufanya hii na hii na hii. Mimi ni mtumwa tu. Mimi ni mtumwa sababu mimi kazi yangu ambayo nafanya, mimi niko mpaka na mimi nakuanga mpaka na vikao vya kanisani. Wananiwanga wananialika pale, nenda na patia wazee mawaidha namna gani, wala watu ambao wanataka ushauri nawapatia, na ndio napatanga mimi. Mimi sitakwambia tenda chinja kuku nyeusi, enda ulete kuku ya red, hapana. Mimi nakwambia fanya kitu kama hii na uamini na kila kitu inakuwa sawa. Mambo ya giza giza sifanyange mambo ya giza mimi. Yes, na hiyo ndio kitu watu wanajua. Juzi nimekuwa kwa mheshimiwa, siwezi mtaja alikuwa nani, lakini nilienda nikamfanyia kazi na akanipa zawadi. Akanipa zawadi kubwa sana na nashukuru kwa hiyo. Na naamini kwamba wakati utaamini ile kitu nitakwambia na wakati utafanya ile kitu nitakwambia, utakuja kunipigia simu niambie, daktari, nimekubali kazi yako. Kwa hivyo usikuwa na wasiwasi, hiyo nashughulikia. Tukitoka hapa, unajua kuna vitu siwezi nikafanya mkiwa hapa nyinyi. Kuna vitu ndahitaji tu mwende mufanye kidogo. Na baada ya pale matokeo mwenyewe utaiona. Sawa sawa.
Okay.
Najua umepitia, najua umepitia.
Sana, nimepitia magumu sana mengi.
Na unapotoka hapa siku ya leo, jua kwamba vitu enda kubadilika.
Amen.
Saa hii imebaki masaa tu. Saa hii tunahesabu masaa. Tunahesabu masaa na Jacqueline, make sure kwamba wakati mama ata confirm pamoja na msichana kwamba pesa zimereflect kwa account, ama ameambiwa kwamba sababu mmesema mtaki hiyo shamba, sawa sawa. Make sure wakati hizo pesa zina reflect kwa account mnipigie simu.
Hatutaki, hatutaki hiyo plot.
Mimi nikuja nifanye mambo yangu pale, na baada ya pale nitakuja kueleza kitu ambacho mnafaa kufanya. Sawa sawa. Msichana, usikuwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Janet nitakuja nyumbani, sababu nilikwambia before ende shule. Nitakuja kwanza nimuombe hizo vitu ambazo alikuwa amefanyiwa na huyu jamaa, simfuata akienda shule huko. Sababu Janet ni mtoto ambaye ni mwerevu sana.
Ni mwerevu, ni kweli.
Na hizo vitu unaona sema muaffect sana wakati hata amefunga shule, si unaona matokeo yake haiko vizuri. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi na hiyo, before aende shule niambie, nikuje nimwekelee mkono ndio nimrelease. Kwa hivyo msichana, usikuwe na wasiwasi. Ukiniona mahali nipo ujue mambo imebadilika. Sawa sawa. Nafikiri kwamba mimi kitu ambayo nimengoja kutoka kwenu, nipigie tu simu, mnipigie simu niambie daktari, pesa zimefika kwa account.
Hiyo ndio maombi yetu.
Alafu baada ya pale ikishafika ndo ambie kitu ya kufanya.
Hiyo ndio maombi yetu.
Madam Jacqueline, nafikiri kwamba kwa siku ya leo mimi nimemaliza mambo yangu.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ukimaliza before muende utapatia mama 20,000.
Sawa.
Nitakutumia. Sawa sawa.
Sawa.
Patia 20,000, enda jipange pange naye kidogo. Alafu nikifika kwa nyumba nitakuwekea kwa simu yako.
Sawa.
Sawa sawa.
Daktari, nitakuwa nimeshukuru sana haki. Nitashukuru sana sana.
Usikuwe na wasiwasi.
Sababu kama sahii unatuona hivi, huyu ni msichana wangu sasa, ametoka majuu. Hata unafikiria mahali tunakaa watu wanatucheka, amekuja hana kitu. Unajua si watu wengi wanaelewa hii kesi yenye inaendelea, tuwezi shinda tukitangaza.
Hawezi wakaelewa, hawezi wakaelewa.
Lakini nikipata hiyo pesa itanibusi sana, hata tujaribu kufikiria mashida yetu kitambo watu wakuje wa realize.
Yes.
Mungu na yeye akuwe ametutendea. Nimeshukuru sana haki.
Sawa, usikuwe na wasiwasi, hiyo nashughulikia. Make sure Jacqueline mtumie 20,000. Nikifika kwa nyumba nitakuwekea kwa simu. Sawa sawa.
Ni sawa. Yeah, so guys, mmesikia venye daktari amehakikishia hii familia kila kitu itaenda kuwa sawa. Tena amesema nipee Mama Val 20K aende ajipange kidogo akingoja hiyo pesa yake irudi. So guys, kazi ya daktari si kazi ya kuchezea, ni real kabisa, anafanya mambo yake inakuwa.
Shwari kabisa. Kama ungependa kusaidika, namba iko hapo chini kwa screen, unaweza piga, communicate na yeye kama unataka kusaidika, akusaidie. Asante kwa kuwatch. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. Thank you.